Sprite B-Ball Kings nusu fainali gemu ya tatu Kurasini itakuwa ni kati ya Kurasini Heat dhidi ya TMT, na hiyo itakuwa ni siku ya kesho tarehe mosi mwezi mpya wa 8 mwaka huu wa 2017 kuanzia saa 10 jioni katika uwanja wa Don Bosco uliopo hapa maeneo ya Oysterbay kwenye huu mkoa wa Dar es Salaam. Njoo shuhudie nani atatinga fainali ya Sprite B-Ball Kings 2017. Kumbuka hii ni game moja tu ambayo imebaki na tutahitaji mshindi mmoja tu. Kumbuka Sprite, kiu yako kwanza. Hayo yalikuwa ni maneno matamu ambayo lazima nikujuze, au sio bwana? Leo katika mjadala wa kijamii tutakuwa tukijadili hali halisi ambazo zinatukuta wanajamii ambao mara nyingi tuko single, hatujaoa. Na hii inazungumza katika muktadha wa kutafuta sehemu ya kupata chakula ama msosi. Sasa tutakuwa tukijadili mazingira ya maeneo yanavyoweza kuathiri afya ya mlaji. Mazingira ya maeneo, umekwenda kwa mama ntilie, una njaa zako, unachojali cha kwanza ni kumpa pesa na kutafuta chakula, ama unakwenda sehemu ambao wanauza pweza. Mimi mwenyewe napitaga pale Ubungo, lakini wanakouza pweza, mnafika pale mnakuta tu unakula pweza, huyu kachovya kwenye ile bakuli, anatoa kwenye bakuli la pilipili, au sio bwana? Ama mama zetu wanauza samaki, wanauza vitafuno mbalimbali. Sasa mazingira maeneo yanawezaje kuathiri afya ya mlaji? Tumekuwa tukizingatia hilo hata kama hatuumwi. Tutakuwa tukijadili hilo na huyu ni afisa muuguzi ndugu yangu Ruchius Philbert ambaye tuko naye hapa ndani. Karibu sana Ruchius.
Asante ndugu mtangazaji.
Na asante sana kwa kufika. Na kimsingi Ruchius, kuna mwananchi mmoja anaitwa Daudi Shayo. Daudi alinifuata hapa EATV akaniambia, Sam, mimi huko mtaani sasa pananitisha kwa sababu watu naona kabisa wanaendelea kukiuka kanuni za afya. Akachukua jitihada mwenyewe za kujaribu kufanya igizo fupi, tulitazame, la hali halisi ambayo iko mitaani, ambayo inaonyesha wanajamii na mazoea ya mazingira fulani fulani ya kula.
Asante. Asante.
Na Daudi Shayo alinitumia kipande hiki, kilikuwa ni kirefu cha video, lakini hebu tushare na wewe ili uone huko hali halisi huwa inakuwa vipi.
Hodi hodi wenyewe hodi.
Hey, George huyo.
Mabali mama.
Safi, karibu.
Leo material ya shida.
George, wanya wenyewe wako wapi?
Marhaba.
Makopo unayapeleka wapi?
We mtoto we.
Makopo naenda kuuza babu. Mwache mtoto, mwache mtoto. Akikuwa atajua, atajua.
Nakuuliza ndo maswali gani?
Asante mama. Haya, haya. Mama haya, mimi napita eh.
Haya mwa George, akiwepo nitakuwekea eh?
Haya mama, haya. Asante mama.
Alafu na wewe ndo usome kwa bidii usije kuja kubebana na makopo. Sawa? Soma mwanangu, uje unisaidie mamako. Nimechoka kupika barabarani. Umesikia mwanangu?
Sawa mama.
Sasa wewe itikia sawa mama, sawa mama. Najua una njaa eh? Namalizia hapa na kupakulia sawa? Haya babangu. Hicho hapo. Angalia cha moto eh? Wewe. Una nini leo? Kula.
Naogopa kansa mama.
Kansa? Unajua kansa wewe?
Hii chakula umeanza kula leo? Umeanza kula leo chakula? Sasa je? Hizo kansa zimetokea wapi? Kula haraka mimi usinizingue. Kwenye kansa ya Ocean Road kusembuse, kula haraka. Hivi mtoto wewe?
Kuna usalama kweli hapa?
Ah, karibuni mwaya. Watoto wa siku hizi. Majanga matupu.
Oh.
Ehe, karibuni jamani.
Asante. Fanya ugali nyama.
Mbili eh? Haya.
Kwa hiyo kimsingi, kwa mujibu wa ndugu yangu Daudi Shayo ambaye ameleta ni kwamba huyo mama ntilie anapika chakula alafu anakiweka kwenye nylon, akiweka kwenye nylon ili kisipoe, yani kisiwe cha baridi. Nylon inatumika kama hotpot la kienyeji. Kuna wale vile vile ambao huwa wanapika wali afu juu na wanaweka nylon ili wali usipate nini? Usipate baridi. Inakuwa ni hotpot ya kienyeji. Sasa yule jamaa ambaye umemwona mwanzo ni ndugu zetu ambao wamekuwa wakiokota chupa mbalimbali. Na wakishaziokota, kikubwa ambacho kinafanyika saa nyingine ni kupeleka kwa wamama kama hao ambao wanakuwa labda wanauza zile juisi ambazo unafika na kunywa. Sasa mazingira ya usafi, unaweza ukanywa juisi ndio imeganda na kadhalika, yakawa ni maisha kawaida tu. Sasa Ruchius ambaye ni nursing officer, afisa muuguzi huyu, ana mengi sana ya kutujuza juu ya mazingira ambapo yanaweza namna gani akachangia kuharibu afya zetu huko mbeleni. Ni baada ya kuangalia hiyo kama nilivyotumia ndugu yangu Daudi Shayo.
Asante sana.
Naam.
Asante sana. Ni klipu ambayo ina mengi sana ya kujifunza, na nichukue nafasi hii kumpongeza yule mtoto kwa maneno machache ambayo alizungumza akisema kwamba naogopa kansa, kuondoa chakula ambacho kimetoka kwenye zile vifaa vya plastiki. Mpenzi mtazamaji, kitu ambacho kwanza nataka niongelee ni swala zima la tabia. Kwanza inabidi tufahamu tabia ni nini. Tabia ni matendo au miitikio au mienendo ambayo inaweza kuonekana kwa mtu. Hizi mienendo au matendo yanaweza yakawa na matokeo chanya kwa afya ya mtu. Mfano, mtu ana tabia ya kushughulisha mwili wake katika mazoezi. Maana yake kwamba matokeo yake yatakuwa chanya kutokana na kwamba atakuwa amejikinga dhidi ya maradhi mbalimbali yasiyoambukiza, mfano shinikizo la damu. Lakini pamoja na hayo swala mfano mienendo, pamoja na hayo matendo mengine yanaweza yakawa na matokeo hasi kwa afya ya binadamu. Mfano kama kugeuza mifuko ya nailoni kuwa hotipoti ya kiasili. Maana yake inamweka mtu katika mazingira fulani ya kukumbana na matatizo au magonjwa katika mwili wake, mfano matatizo ya saratani. Kwa hiyo lazima jamii ielewe kwamba tujenge yale mazoea, tabia ambazo ni rafiki kwa afya zetu. Naomba nizungumzie kwanza mojawapo ya madhara yanayotokana na kutumia hii mifuko ya plastiki au nailoni kubebea vitu. Imekuwa sasa ni mazoea, na mazoea yamejenga tabia ambapo watu wanatumia mifuko ya nailoni kubebea vitu vya moto. Lakini wengine huenda mbali zaidi, hiyo mifuko wanaitumia kuchemshia vitu au wanaitumia kufunika mfano chakula kama miogo ikiwa inachemka, wakiwa wanamaanisha kwamba lengo lao ili chakula ile miogo ilainike vizuri. Lakini wengine wanaitumia kutunzia ugali. Wanachukua mifuko ya nailoni wanaweka ugali, alafu wanadumbukiza katika maji ya moto ili kama sehemu ya kutunza ugali usipoe. Lakini swali ni je, kiutaalamu madhara yake ni nini? Nadhani ndo sehemu ya msingi ambayo inabidi watazamaji wafahamu.
Ni kwamba hii mifuko ya plastiki ina madhara makubwa sana katika mwili wa binadamu. Mifuko ya plastiki imetokana na mchanganyiko wa kemikali mbalimbali ambazo kwa kitaalamu tunaziita polymers. Sasa zile kemikali zile, mtu anapoingiza chakula cha moto katika mifuko hiyo ya plastiki, madhara yake ni kwamba zile kemikali zile huyeyuka na kuingia kwenye chakula. Sasa zile kemikali mtu zinaingia mwilini kwa mtu kupitia kile chakula anachokila kilichotoka katika hiyo mifuko ya nailoni na kuhatarisha afya yake. Kuna tafiti mbalimbali ambazo zimefanyika. Utafiti mmoja unasema kwamba matumizi ya kwamba hizi nailoni hizi huwa zina kemikali mojawapo ambayo tunaita bisphenol A, BPA, ambayo ina madhara makubwa sana mwilini, na matokeo yake ikiingia mwilini huwa inasababisha kwa mfano magonjwa kama ya ini, magonjwa kama ya figo, magonjwa ya moyo, magonjwa ya pumu na magonjwa mengine ambayo ni hatari kwa afya ya binadamu.
Sawa, Ruchius, unajua hii iko katika muktadha wa kukumbushana. Na muda mchache ujao vile vile, kwa sababu lazima tuende mapumziko, ni kwamba tutakuja kujuzana hata zile foili. Mimi binafsi ni mpenzi wa kutoa kipaumbele kwenye foili. Foili ni karatasi nzito zile zina rangi kama ya shilingi 10 ya zamani, kama silver. Kama silver hivi. Ambapo ukifika kwenye chipsi ama ile nyama nyingine ama nyama, unakuta mtu anachomea nyama kwenye foili. Ile nayo iko vipi, au sio bwana? Hawa ndugu zetu bwana wamesomea masuala, ni wataalamu. Tunarudi muda mchache ujao, usitoke. Bwana, karibu tena mtazamaji wa Hotmix ya EATV. Asante sana kama upo maeneo ya Butiama, Musoma huko mkoani Mara, katika maeneo ya Mugarinjabo kwa kufuatilia Hotmix, bila kusahau Rwamulimi, ambapo moja kwa moja mnafuatilia Hotmix. Nawaona hapa kutoka maeneo ya Sekei, Arusha, Ngurudoto, Impala pamoja na Sanawari. Mimi ni Samson Charles. Mazingira ambayo unakula yapo vipi? Ni swali kubwa ambalo nimekuuliza kwenye ukurasa wetu wa Facebook. Nitapitia maoni yako hayo mazingira ambayo unakula yako vipi vipi na unayachukuliaje katika muktadha wa afya yako. Nikiwa na Ruchius Philbert ambaye ni nursing officer, ni afisa muuguzi. Amekuwa akitoa semina mbalimbali za masuala ya afya. Ndio maana nimemuita hapa akueleweshe hata kupitia njia ya runinga. Amekuwa akikutana na wadau na kuwapa moja kwa moja elimu kuhusiana na masuala ya afya. Sasa wakati na mapumziko nilizungumza swala, kuna watu ambao wanatoa vipaumbele kwa foili ama kwa mifuko kwa karatasi ngumu niseme, kama bahasha za kaki na kadhalika. Tuko salama kiasi gani unadhani, ama tumepunguza kidogo? Maana kubeba kwenye nylon kwa kweli mpaka saa nyingine labda unakula kama chips unasikia zinanukia nylon yani.
Asante sana. Unajua mpenzi mtazamaji, wingi uwepo wa bidhaa mbalimbali zinazotoka viwandani imeleta changamoto kwa wananchi, maana sasa zikiwepo bidhaa mbalimbali maana yake ni kwamba wananchi inabidi wawe na mifuko mbalimbali ya kubebea. Lakini ushauri wangu kwa wananchi ni kwamba lazima tuwe makini kwa hili kuhakikisha kwamba tunatumia mifuko ambayo ni rafiki kwa afya zetu. Kutumia mifuko ya nylon na mifuko ya nylon, vifaa vya kubebea kama plastiki ni hatari kwa afya yako, kwa sababu inahatarisha afya ile ambayo ya afya ya mwanadamu. Kwa hiyo mbadala wake ni lazima tutafute mifuko ambayo ni rafiki kwa afya zetu, mfano mifuko ya karatasi. Mifuko ya karatasi unaweza kubebea vizuri na usiwe katika hatari ya kupata matatizo yoyote. Na lakini pia mifuko kama vikapu ni rafiki kwa kubebea vitu, manake kwa sababu kwa sababu vikapu vimejengwa na vitu mbalimbali ambavyo huweza kuoza na kuisha kabisa, tofauti na mifuko ya nailoni. Mfuko wa nailoni unaweza ukachukua zaidi ya miaka 400 kuharibika kabisa na kuleta uharibifu wa mazingira wa kipindi kirefu pamoja na uharibifu wa afya ya binadamu kwa kipindi kirefu. Kwa hili lazima tuwe sawa kuhakikisha kwamba tunatumia mifuko, mfano mifuko ya karatasi ambayo ni rafiki kwa afya zetu. Lakini mtu mmoja anaweza akauliza ya kwamba vipi kuhusiana na mtu mmoja anaweza kuuliza kwamba mimi nimekuwa nikitumia mifuko ya nailoni mwaka sasa, lakini Sijawahi kutajwa kuugua tatizo lolote. Hili swala linawezekanaje leo hii Mr. Ruchus Filibert unaniambia kwamba mifuko ya nailoni sio rafiki kwa afya yangu na nimekuwa nikitumia kwa mwaka muda sasa na siugui chochote? Ni kwamba mifuko hii ya nailoni, hizi chemicals ambazo zinapatikana katika mifuko ya nailoni zikiingia mwilini mwa binadamu huchukua kipindi kirefu sana mpaka kusababisha yale madhara, mfano madhara ya saratani na madhara mengine ya kiafya. Kwa hiyo
Sawa. Kwa mfano yes, inaweza ikawa kama inakaribia kuwatisha watu kidogo, japo tutahitaji vile vile Wizara ya Afya endelee kutoa msisitizo juu ya maswala. Tumekuwa tukiyasikia sijui chuo kinafanya utafiti wapi, tena vyuo vinafanya utafiti vile vile sijui Birmingham, Leicester huko na kadhalika. Ila kwa ujumla mabachela kama mimi haswa kwenye eneo hili la misosi, ni mambo gani ya sasa tunatakiwa tuwe makini kimazingira? Wale tunaonunua samaki tukapike barabarani, wale ambao tunanunua kuku barabarani, vyakula vile ambavyo tunakuta ndugu zetu wanatutembezea kwenye mabasi. Mpo kwenye basi juu afu jamaa anakuja hivi anakupa kwa juu juu. Kuna umakini wa aina gani kwa ajili ya afya zetu huko mbeleni, maisha ya uzeeni nikimaanisha?
Asante sana. Kwa hili
Wakati huo kwanza, jaribu kutupia macho. Naam, nitatupia macho kidogo, naziona comments zenu zitakuja muda mchache ujao. Naam.
kwa hili ni kwamba watu lazima tuwe makini, tuzingatie usafi wa mazingira kuhakikisha kwamba tunazilinda afya yetu. Sio usafi wa mazingira tu, lakini usafi wa mikono yetu, vitu tunavyovishika, tuzingatie usafi wa mikono yetu kuhakikisha kwamba tunapunguza zile hatari za kupata magonjwa mengine ambayo yanazuilika, mfano magonjwa kama ya kipindupindu yanayotokana na uchafu. Kwa hiyo ushauri wangu kwa wananchi, na kama ulivyosema ndugu mtangazaji, kwamba kama mabachela ambao sasa wafanye nini sasa ili waweze kuepuka na madhara ya kiafya, ni kwamba wajali afya zao kupitia kukua na kujenga utaratibu wa usafi wa mazingira, lakini pia na usafi wa vyakula.
Sawa. Tucheki maoni kama ambavyo umetuandikia mtazamaji. Tumekuuliza hali halisi ya mazingira, umesha kukutana na nini kwenye mazingira yako ya kupiga msosi ya kula? Namuona Nathaniel Fidelis anasema nilishuhudia mwanamke mmoja akifunga maji ya kandoro. Ama maji ya kandoro ni yale ambayo anafungwa kwenye ya kuzoza shilingi 100 au shilingi 50. Alikuwa na mwanae anamtumbua ni uchafu, kikombe kilikuwa anachomeka. Kwa hiyo hiyo ni kwa mujibu wa Nathaniel Fidelis, hiyo ni kwa mujibu wake jamani. Anasema kwa kweli asilimia kubwa ya vitu vinavyoandaliwa mitaani kwa ajili yetu ni vichafu. Shabani Hamisi anasema mimi nadhani tuendelee kushika msemo wa ukichunguza sana bata huwezi kumla. By the way, iko hivyo. Rajabu Msombwe anasema tokea Magomeni Da, kiukweli huwa wahudumu wetu huku mitaani ni shida huduma zao. Haya, Amiri Izo Business. Asante sana Amiri Izo Business. Julius Richard, Amiri Izo Business wa Kikungu Kigoma Town TZ. Vyema sana sisi kama ni vyema kuwa makini, ni vyema kuwa makini na watu hawa wanaohudumia, maana mwisho wa siku ni bonge la mlipuko kiafya linalokosea linalotokea na kuugua magonjwa mengi kwa tabia kama hizo. Julius, asante sana. Watu wanaochunguza sana vyakula ndio wanaokufa kwa magonjwa ya tumbo, na mimi siwazagi hata kidogo. Asante sana kwa watu ambao na hili swali niliuliza producer wangu wakati namalizia kwamba kwa nini kichaa haugui? Nijibu. Kwa nini chizi haugui?
Kwa nini?
Wewe si mtaalamu wa afya. Kwa nini chizi haugui na anakula maembe mabovu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Unajua machizi kwamba hawaugui, watu ambao maana yake unamaanisha kwamba watu ambao wana magonjwa ya akili hawaugui, pamoja na kula vyakula tofauti tofauti, vingine vichafu na nini, si ndio hivyo? Hii inategemea na uzito au strength wanasema kwa kitaalamu, uzito wa kinga ya mwili ya mtu husika pia na yenyewe inaweza ikawa inachangia kiasi, inaweza ikawa inachangia, lakini sio tu kwamba wagonjwa ambao wana matatizo ya akili machizi wanakuwa wanakula vyakula mbalimbali vichafu pamoja na hayo, lazima tujithibitishie kweli, inathibitisha hilo kwamba watu ambao wanakula kula vyakula vichafu chafu, mfano machizi, kwamba hawaugui.
Wewe kutana chizi anaugua?
Chizi.
Najua unafanya afya ya akili pale hospitali ya Taifa. Kuna chizi anaugua
Huwa wanaugua pia machizi.
kwa kula chakula cha jalalani?
Kwa kunywa maji yasiyochemshwa.
Inawezekana inawezekana kupata magonjwa kama hayo, kwa sababu sio tu, unajua pia kwa huwa kuna kitu tunakiita comorbidity kwa kitaalamu, kwamba unakuta mtu anaugua ugonjwa wa akili pamoja na kuugua magonjwa mfano ya akili, lakini pamoja anakuwa na yale magonjwa mengine nyemelezi yanayotokana na kutokula na kutokuwa na lishe bora, yanayotokana na uchafu. Kwa hiyo sio kwamba tu machiza waugui licha kula vyakula ambavyo ni vichafu, la hasha, wanaugua.
Asante sana Ruchius. Nakushukuru sana bwana kwa kufika, au sio?
Asante sana. Asante sana.
Yep. Cha kufanya tu ni kuendelea kujali masuala ya usafi wakati wa kupiga misosi. Mimi ni Samson Charles, tuonane tena siku ya kesho.